Vifaa vya kufanyia mazoezi gym vimebeba bakteria wengi sana, ikiwa ni mara 362 ukilinganisha na choo cha public, choo cha umma. Ndiyo, JuaHili. Katika uchunguzi uliofanyika na Fit Rated ulionyesha kwamba bakteria ambao wanapatikana katika gym, vifaa vya gym ni wengi sana ukilinganisha na mazingira yetu ya kawaida ama katika maeneo yetu ya kawaida ya kila siku. Bakteria hao ni wengi kiasi kwamba walipima katika square nchi moja ama nchi moja mraba wanapatikana bakteria milioni 1. Ni kiwango kikubwa sana, na hii inaweza ikawa ni hatari zaidi kwa watumiaji kiafya. Yes, Chelsea Freeman kutoka timu ya ubunifu ya Fit Rated alieleza kwamba katika gym wanaingia watu wengi tofauti tofauti na kuweza kutumia vifaa vile, hivyo kuzalisha bakteria wengi sana. Hii ni sawasawa na mtu kushikana na mikono na mtu mwenye jasho, yani kushikana mikono na watu wengi zaidi na kwa muda mrefu na watu wenye jasho, hivyo inakupelekea kuzalisha bakteria wengi sana. Lakini pia alieleza kwamba ile mashine ya kukimbilia ile peke yake ilivyopimwa iligundulika kwamba inabeba bakteria wengi ikiwa ni mara 74 ukilinganisha na bomba la bafu la choo cha umma. Lakini pia bakteria ambao wanapatikana hapa kwa wingi zaidi walielezwa kuwa ni aina ya bakteria wa gram positive cocci, ikiwa ni hatari zaidi kwa afya ya ngozi, lakini pia gram negative cocci, hawa wakiwa wanaenda kinyume na antibiotiki. Hii ni hatari zaidi na ni bakteria wengi sana kwa afya yako. Unaweza ukaenda gym kwa ajili ya kuboresha afya yako, lakini usipozingatia unaweza ukadhoofisha pia afya yako, hususan afya ya ngozi na mengineyo. Hao ni baadhi tu ya bakteria wengi ambao wanapatikana huko, lakini kuna bakteria wengi tofauti tofauti pia wanapatikana. Ni kuwa makini. Hivyo basi unapotoka gym hakikisha unaoga vizuri na kuhakikisha kwamba hautoki na bakteria kabla ya kuanza kufanya harakati nyingine ili usiweze kuwasambaza. Naam, nikutakie wakati mwema. Naitwa Chuma kutoka BongoBrothers. Bye bye.